Against your home. The enemy came up against your children. The enemy came up against your name. The enemy came up against your character. You will win, win. You will win, win. The enemy came up against your health. The enemy came up against your finances. The enemy came up against your vision. The enemy came up against your business. You will win. Oh, you will win. Yes, you will. Oh, you will win. I want to let you know today that you will win. Hey, yeah. I know you're hurt. I know you're torn. I know you're broken, but you will win. All of those may be facts, but the truth still remains that in the name of Jesus. So lay your hands on yourself and say this. It's my winning season. It's my winning season. It's my winning season. Let me hear you declare it tonight. Say, it's my winning season. It's my winning season. It's my winning season. From now on, this is what you got to declare. Everything attached to me wins. Everybody sing it.
Everything attached to me wins.
Everything attached to me wins.
Everything attached to me wins.
Everything attached to me wins. Hey, hey, oh, you will win. This is what we declare over you. You will win. I know you felt the pressure. One thing you got to realize is you will win. Hey, yeah. Lay your hands on yourself and say this. It's my winning season. It's my winning season. Speak to your season. Prophesy to your season. Got to lay hands on your mind. You got to lay hands on your mind. Lay hands on your money. Lay hands on your ministry. There's too much in you for you to lose in this place. But you are the child of the greatest champion. That means that he is a champion. There is a champion in you. I said there is a champion in you. Unleash that champion in you. Unleash that champion in this season. Everything attached to me wins. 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 Last time everybody said, everything attached to me wins. If you believe that you are a winner, you want to open up your mouth and shout, I will win. I will win. I don't care how long you've been defeated. Take your bed up. Take your bed up. And you fight to win. I said you fight to win. The Lord told me, he said anybody can fight, but the question is, can you win? I came to tell somebody up in here tonight that there is something on the inside of you that's going to help you win in this season, and it's called a champion. You ought to open up your mouth and shout, I am a champion. Everything attached to you wins. I said everything attached to you Point to your neighbor and tell them, everything attached to you wins. Come on, that's it. Tell them, everything attached to you wins. Now just tell them, say, it's your winning season. It's your winning season. If God got to carry you, if God got to carry you, that's what he's going to do tonight. Because you can't afford to lose again. You can't afford to lose again. Oh, it's your winning season. Last time, say, everything attached to me wins. This is what I need you to do. Because I realize that you can't say you are a winner but look defeated. I need you to get up out of your seat and high five 10 people across this room. Don't just stay at your row, tell them across the room.
Ilikuwa kizito, watu hawakuelewa ni nini hiyo nimesema. So nataka usijali, nitaelezea. Nataka kuzungumza kuhusu prodigals of resources. Hiyo ni kusema wapotezaji ama waharibifu wa rasilimali ama resources, mapato, yale zile vitu ambazo Mungu ametupatia. Na Mama Claire wakati ambapo ametunenea, ametuacha na swali na akatuuliza kama ni wewe ulikuwa Daudi unalisha wale kondoo, ungekuwa unalisha wapi? Na Yesu akija atapata unalisha kondoo wako wapi? Atapata umeweka tumaini lako kwa nani? Na mimi nataka kuanzia neno la leo na swali, lakini swali langu ni baada ya kusoma andiko hili. Na napenda tusomewe katika, nimezungumza ya kwamba nataka kuzungumza kuhusu wapotezaji wa rasilimali, resources. Labda wengine wanaposikia resources hawajui resources ni nini. Labda tutumie kwa lugha ya biashara, wale ambao walifanya somo la biashara, ni kitu chochote ambacho anything that has utility and can add value to your life. Kindu gĩothe ũngĩhũthĩra kĩongerere value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kindu o gĩothe, chochote ambacho unaweza kutumia na kiweze kuwa na msaada katika maisha yako, ndicho tunaita resources. Zingine Mungu aliumba ni natural resources, wengine ni wanadamu. Kuna vile ambavyo unaweza saidiwa na mwanadamu aliye karibu na wewe na uweze kuongeza value katika maisha yako. Kuna man-made ama artificial resources, zile vitu ambazo watu wametengeneza na zingine Mungu alitengeneza. So zile vitu ambazo Mungu ametuprovide nazo kwa ajili ya kuongeza maisha ama value katika maisha, that is what we call resources. Na ũthikĩrĩrie tukiaria kiugo gĩkĩ. Nataka tusomewe katika Luka 15, tuanzie mstari wa 11 hadi 16. Luke chapter 15 verse 11 to 16. Tulikuwa na mnenaji jana akatuambia yeye anapenda kurudia neno mara tatu, ndio ile andiko anazungumza mara tatu, ndio yule ajui ajashika ashike ni wapi. Sasa nimesema ni Luka 15 verse 11 to 16. Ni habari tunaielewa, lakini wacha tusomewe.
Luka 15 mweri wa 11, maandĩko maroiga ũũ: Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe aarĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, "Awa, ngaĩra indo o ũrĩa ingĩgatuĩka ciakwa." Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ.
Mwathani agocwo. Hiyo habari tunaijua. Tukisema kwa Biblia useme the story of a prodigal son, kila mmoja anajua mwana mpotevu. Kana waigua twathoma rita rĩa mbere, yani ndũrĩ waigua rũgano ta rũu Bible-inĩ.
Unajua kuna habari zingine ikisoma unasikia kwani hiyo ni hau ndirĩ ndaigua. Lakini he mũndũ ũtarĩ waigua ũhoro wa mwana mpotevu. Kwa hivyo sote tumesikia na tunajua kile ambacho alifanya. Alipatiwa mali na baba yake, na alipoondoka akaenda akaharibu. Biblia inasema kwamba akavunja zile mali na makahaba na raha zingine, alafu baadaye akaanza kwamba amemaliza kila kitu alichokuwa nacho. Ndĩrenda kũũria kĩũria njũrie atĩrĩrĩ, sasa huyu mtu wewe ukiambiwa umhukumu, ameletwa mbele zako leo, ũreherwo mũndũ ũyũ na ũmũtuĩre cira, na wĩrwo mũndũ ũyũ rĩ nĩ okire agĩtia ithe indo, akaitisha mali kwa baba yake, na akachukua hizi mali akaenda akaharibu hizi mali, na sasa anakuja akilia, anakuja kusumbua wengine hapa nyumbani. Mũndũ ũcio we ũngĩmũtarĩra ha kana ũngĩmũtuĩra cira ũrĩkũ? Na ũkorwo wĩ honest, ndũkauge ũrĩa Jesu augire atĩ ĩhĩ nĩ amũkĩrirwo nĩ ithe na kĩ na kĩ. Aca, tatua cira ta mũndũ. Eh? Nĩ hake. Na mahĩtia marĩa ũngĩmũkua namo nĩ marĩkũ? Nĩ kĩeka? Nĩ mahĩtia marĩkũ eka? Nĩ gũitanga. Koguo ũngĩmuoya nĩ mũitangi wa indo. Na ona ndũngĩenda rĩngĩ hakuhĩ nake atĩ oke akwĩra atĩrĩ, baba no ahete mĩgũnda ĩka 10, no ahete nyũmba ĩrĩa yarĩ harĩa, rũru rũrĩa rwarĩ harĩa ũkĩndemera kuota, na icio ciothe nĩ ndendirie, na ndoka ndirĩ onake ona kĩratũ ndirĩ, na ndĩrenda ũhe ingĩ kana ũnjĩtĩkie njikare kũrĩ ici itigarĩte. Bwana asifiwe. Huyo mtu unamwonaje? Utamkubali? Sasa vile tunahukumu huyu mtu, ukweli ni kwamba hata na sisi tuko na hiyo hukumu, tena mahĩtia macio ma mũndũ ũcio. Nĩngũkwĩra vile vile huyu mtu alienda na akaharibu vitu zile, vile vile hata na mimi na wewe kuna mambo ambayo Mungu ametuaminia tuyatumie vizuri kwa ajili ya faida yetu, kama vile huyu baba alipatia kijana, lakini huyu kijana akaenda akaziharibu. Mimi na wewe kuna mambo ambayo Mungu ametuaminia, na sababu ya kutuaminia yale mambo ni tujifaidishe na tuweze kumtukuza, lakini tumezitumia vibaya na tumekuja tena mbele za Mungu kumwambia ndoka itari onake. Tucokere cira ũcio tũigua gũtua cira ũcio atĩa? Yaani turudie hiyo kesi ya huyu kijana tuone sasa this time tutamhukumu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa ya kwamba, na ni of course unaelewa. Leo hii nimeona nimetoa sadaka, lakini kwa wallet yangu nimebaki na kitu kama pamoja na ile pesa nyingine nimeona kuna shilingi 100 yenye imebaki hapo. Na hainisumbui. Lakini je, saizi nikienda nitafute ile 100 nione nimeipoteza. Kagana kau nĩgekũngia. Ĩtiguo? Na ndingiuga atĩrĩrĩ, labda hata ni chai nilikuwa nakunywa, nyuaga chai na ndate igana. Na thiĩ na mbere na nĩngwamba kũgiĩka hanini. Tondũ na nĩ ingĩkarĩona kuna vile nime struggle kuipata. Bwana asifiwe. Biblia inasema, unaona hapo tumesomewa Luka 15, ukisoma hapo juu kidogo mstari wa 9, sitaki tusome mstari wa kwanza, mstari wa 8, inasema habari ya mama mwenye ako na shilingi 10 akapoteza shilingi 1. Biblia inasema, na Yesu alikuwa anafundisha ya kwamba huyu mama akipoteza shilingi 1 atatoa vitu zote kwa nyumba, atafute ile shilingi, na atakapoipata ataambia wamama wale wengine, Alililili, ukaitosha kiria tondu nĩngũtete shilingi na rĩu nĩndamĩona. Na Biblia inasema kwamba watashangilia kwa furaha kwa sababu shilingi 1 imepatikana. Ti shilingi 10 na tigana shilingi hiyo. Kwa hivyo wakati ambapo umepoteza kila ambacho Mungu alikuwa amekuaminia mbeleni, ni hasara moja kubwa sana, ni hathara ĩmwe nene mũno. Na nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai atũhete agatwĩhokera, lakini na hili neno nilizungumza siku ya Jumapili, na mimi sipendi kurudia neno ninapolihubiri, lakini nimehisi ya kwamba kuna umuhimu niweze kurudia neno hili mahali hapa. Kwa hivyo wakati ambapo umepoteza chochote, saa hizo ndio unasikia uchungu wa kukipoteza. Amen.
Amen.
Ona tuindo turia wĩna tuo ndagathiĩ ĩrĩa wĩnayo ya ngirathi, Ya kana ya tũbakũri tũu tũthaka na thani, nduonaga ta ĩna value, lakini utakapoangusha moja ivunjike, ndio utaelewa value ya hii moja na zile zingine ambazo zimebaki. Amen. Kuna watu nimetembea nimeona mna kuku, mmelisha kuku, wina ngũkũ 100 kana 20 kana kĩ, no wage kuona value yacio, but the moment utapoteza ile moja, ukore hau ĩkuĩte, hiyo kauchungu itakusaidia kuelewa value ya hizi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna vitu Mungu ametusaidia, ametuaminia nazo, na wakati mwingine tumezitumia vibaya vile ambavyo Mungu hakutaka. Na mimi nataka nikuletee mambo kama manne ambayo Mungu ametuaminia na ni resources. Resources ndakwĩra nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo ũkĩhũthĩre na njĩra njega ya gũteithia mũtũrĩre waku. Na moja, kwa sababu sikuwa nimeiandika, kuna kitu tunaita human resources. Moja yake ni habari ya watu ama resources ambazo ni watu, wanadamu, marafiki. He mũrata Mwathani anakorwo arehete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku as a resource, na huyu rafiki aliletwa ndio Mungu kupitia rafiki huyu kwa muda. Na unajua hizi haziko pale kudumu milele na milele. It's just a matter of short time. Labda kuna rafiki anaelewa mambo mengi kukushinda, na Mwathani anamũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nigetha kahinda kau kanini mũgũkorwo mũrĩ arata, tondũ reke ngwĩra na mũrata ũrĩa mwĩnake thaa ici ti guaranteed ya kwamba atakuwa rafiki yako nginya rĩrĩa mũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Nĩ mwanyita? Ũngĩ ũmũthĩ ũyũ arogwĩtĩra karuga enako wage gũthiĩ, ũrata wanyu wakinya hau. Kwa hivyo hata hao marafiki si permanent, na wakati mwingine huyu rafiki ameletwa kwa muda mfupi. Mimi kuna marafiki wamewahi kunisaidia. Amen. Na kwa hivyo wakati mwingine wewe rĩngĩ wareherwo arata, wewe wa kũhũrithania andũ, wa kũmenania andũ, ona agwĩkire kaũndũ kanini umemchukia, umemdharau, hata umemblock kwa simu, na ni Mungu alimlete ili aweze kuwa msaada katika maisha yako. Kwa hivyo na kitu moja, kama vile huyu kijana alipatiwa akaenda kuharibu mali, wengine ambao tumebarikiwa na marafiki ambao wangeongeza value in our lives, tumekosa kutumia ile nafasi vizuri. Amen. Na second thing ambao, jambo la pili ambalo tumetumia vibaya ni kitu kinaitwa opportunities. Na unasema, unajua tunaelewa kwamba opportunity inakuja mara moja in a lifetime. Mwathani arogocwo. Na opportunities watu wamezipoteza. Na the moment unapoteza kitu chochote ama umekitumia vile ambavyo haifai, next time utakihitaji na wagĩbatara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgũkĩona. Ĩndĩ tũratwara nai. Ũngĩhũthĩra kĩndũ kĩrĩa Mwathani akũhete ihinda rĩrĩ ũhũthĩre ũru na ukose nafasi nzuri ya kutumia ile resource ambayo Mungu amekupatia, wakati mwingine utaihitaji, kumbe uliitumia na ikakwisha, na hapa ndipo inahitajika. Kuna watu nilipatia habari moja siku moja nikiwa mtoto mdogo, tukatembea, nikaenda showground. Nilipoenda showground ilikuwa mara yangu ya kwanza ndiathiĩte show. So mi nikaenda huko nje, wacha sasa kwa arena ndani, huko nje nikaona kuna vitu zinauzwa huko, kuna vitu, kuna unajua kuna watu hawajaingia huko showground ndani, lakini kuna tu vitu fani fani. Sasa mimi nilikuwa naenda nafikiri huko ndio show. Sijaingia, nikatumia pesa yangu, naona kuna kitu watu wananunua kijiko na miti inaitwa ice cream, sijaiona ice cream, nanunua. Na kuna pesa zenye ninapaswa kulipia pale kwa gate ndio niingie nione sasa the real things that are in showground. Sasa mimi ninaenda na napata watu, kuna watu wanafanya tu sarakasi kidogo hapo, napata watu wanacheza zile karata huko nje, naangalia, naangalia, natumia pesa ingine hapo. Leo ngiukire show na nikuonde. Bwana asifiwe. Kumbe mimi pesa zangu zikakuishia hapo, na nikafika mahali nikapata watu wamepanga laini mrefu, tondu ndio kwa thiaga ũguo, unalipa kwa laini. Sijui kama siku hizi bado ndio inatumika hiyo criteria, unalipa unaingia, unalipa unaingia. Nikaona sasa, nikaelezwa huko ndani zile parachutes unaona kwa ndege huko ndio zinaanguka, Farasi zinakimbizana huko, kuna michezo ya majeshi huko, kuna mifugo wanaonekana huko, kuna hata walikuwa wengine wanatuambia kuna mtu samaki, eh? Kichwa ni mwanadamu na huku kwingine ni msichana na anaongelesha watu. Sasa nyumbani tulipoenda jioni, tukaanza kuulizwa na wazazi, "Wewe uliona nini show?" Tukawa na my sister. My sister alienda na akaingia. Sasa yeye anasema zile vitu, mimi nashindwa, kwani hiyo alikuwa show gani na mimi nilikuwa show gani? Tũrĩ o hamwe. Ngarigwo kaĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, onire thigari igĩteng'era na mbarathi, mũthigari akarũga kuma mbarathi ĩgĩteng'eraga, agacoka mbarathi ĩngĩ ĩgeka atĩa? Mimi nasikia ni kama anatengeneza vitu zake. Na mimi naulizwa, na wewe uliona nini? Kuna switi ingine mrefu kwa sababu nilitumia zile kwa njia ambayo nilipaswa kutumia, sio hiyo, yani I did the wrong thing. Na wakati sasa nilifika kwa laini nahitaji kuingia, pesa kumbe zishaisha, ndingĩahotire kũingĩra. Ũguo nĩguo tũhanaga hĩndĩ ĩrĩa twate opportunities na twahũthĩra nginya mahinda marĩa Mwathani atũhete kũndũ kũngĩ tofauti. Tunapo sasa hitaji wakati wa kujikuza na kujiendeleza, unapata ya kwamba time is no longer on your side. Ngai arotũteithia nĩgetha tumenye kũhũthĩra opportunities wega. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Efeso 5 mũhari wa 15 atĩ tũtigaikare, wa Efeso 5 mũhari wa 15 nginya 18, ya kwamba tusikae kama wapumbavu, tutumie muda wetu vizuri, maana nyakati tulizo ndani yake ni nyakati mbaya, nyakati za hatari. That we should make the most of every opportunity. Tunapaswa kutumia nafasi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanya karĩa Mwathani akũhete ga gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, ũgeke wega. Ndikwenda he testimony kana he rũgano ndaheirwo nĩ ũmwe witũ ya mũndũ ũrateire opportunity. Ngĩrakara, ngĩhiũka, ngĩigua tarĩ niĩ. Sitaki kusema sana nini kiliendelea, lakini nilisikia uchungu sana. Mungu anaweza kukutengenezea nafasi, niseme tu ũguo njarie na matemo na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro na mũkami mũgĩ nake harĩa ũrĩa erirwo nĩatigagĩria kĩ. So unaweza kuwa umetengenezewa nafasi, we nĩ ũhoyaga Ngai, njenjeria mũtũrĩre, njenjeria mũtũrĩre, njenjeria mũtũrĩre, na Mungu aagize mtu katika maisha yako na aseme ya kwamba unapaswa tu ufanye kitu hii kidogo sana, kidogo sana, na ukishafanya hivyo nitakutendea hii, nitakutendea hii, nitakutendea hii. Ndĩrauga tondũ rĩngĩ wahota gũkorwo wĩ hau na he kaũndũ Mwathani agũthondekeire njĩra na ũkamaĩrĩria opportunity ĩyo wamĩte ndũkamĩona hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maana wengine wetu wamepata nafasi kama zile, arĩa maramenya ũrĩa ndĩrauga nĩ maramenya nĩ atĩa ndĩrauga. Wengine wanaweza kuwa wametengenezewa nafasi kama hiyo, yani a moment of changing life, ya kwamba Mungu anataka kubadilisha maisha yako yote, na amekuja amekupatia nafasi, nawe ũkamaĩrĩria, ndũgwĩka ona, ndũgwĩka ona, yani kaũndũ kanini karĩa ũrerwo wĩke ndũgwĩka, na gatiragũkosti ona kĩ, ũkamaĩrĩria, chance ĩgakũra na ũkoranwo nayo tene, ndũkamĩona hĩndĩ ĩngĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Tũgĩtuĩra mwanake ũyũ, tunaposema kesi ya huyu kijana ati mimi naweza kumhukumu kwa sababu ya kuitanga uharibifu wa rasilimali, na sisi zile nyakati ambazo Mungu ametuaminia, opportunities zile tumepewa ni nyingi, lakini tumezitumia vibaya. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo watu wametumia vibaya ni time, muda. People are time wasters. Kuna watu wanapoteza masaa. He mũndũ ũngĩgũcerera. Unajua hata siku hizi naona kuna watu mimi siwezi taka sana wakati wananitembelea hata kwa ofisi ama mahali pengine popote. He mũndũ ũtangĩenda gũcerera tondũ mũndũ ũcio ndũramenya nĩ mathaa egũgũtera, itiguo? Kuna mtu unaweza kutana naye kwa barabara hivi na wewe ulikuwa umeharakisha, kuna mahali unaenda, aiteke ona ndũrĩ maũndũ atĩ mena bata mũno marĩa arakwĩra. Mũndũ ũcio agũtindie, ũcoke kuona nĩ thaa 10 na mũrũgamire hau thaa 2 cia rũcinĩ kana thaa 3. Bwana asifiwe.
Ni vizuri kujua kutumia muda wetu vizuri. Na moja kati ya kile kitu ambacho mimi sipendi mtu anaponipotezea ni masaa. Tondu mathaa ti moneki. Niĩ nawe tũheagwo mathaa 24 nĩ Ngai, 24 hours. Rĩu nĩwe ũmenye ũrĩa ũkũhũthĩra macio 24. Ona andũ arĩa wonaga hata watu ambao unaona wameendelea katika maisha, si kwamba waliongezewa masaa ati siku yako ikakuwa na 24, yao ikakuwa na 28 hours. Ni zile zile 24, lakini wewe zako ulipanga aje na yeye alipanga namna gani? Maana kuna mtu hata akiamka asubuhi. Wapendwa, ni vizuri unapolala kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna imani ya kwamba kesho utaamka. Ni wega kurara ubangite ũgeka atĩa. Si wakati umeamka ndio unasema na sasa leo juu nimeamka nitafanya nini kwa hii siku? Haujui ni nini utafanya. Hata chai unakunywa 3 hours, maana hata hujajua ni nini, hata inapoa, unaenda unachemsha tena unarudi. Tondu nĩ gwetha ũretha kĩrĩa ũgwĩka mũthenya ũcio. Gũte mahinda. Mwathani agocwo. Na nĩ wega kwaga gũte mahinda. Hata wakati mwingine mnaweza kuwa mnasafiri na wengine kwa sababu wamezoea kupoteza masaa. Mumesema mnaondoka saa 2. Mũndũ akinya hau thaa 3 thaa 4. Niĩ hakwa nĩngũgũtiga. Niĩ hakwa nĩngũgũtiga. Tondũ mathaa na mahinda kwĩragwo atĩrĩrĩ, riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. And so we should not waste time. Na ũmenye no ro rĩu ũgũcoka kũrealize atĩ nĩ ũkũrire. Hũthĩra mahinda wega. Mũndũ ndaiguaga agĩkũra atĩ nĩ ndakũra, ndakũra, ũkaigua nĩ ndakũra, nĩ ndakũra. Ona andũ nĩo rĩngĩ makwĩraga. Kana twana, ndikoni kimwe bara ũguo ũkaigua kana weta sasa guka. Eh? Ũkamenya nĩ ũkũrire. Mwathani arogocwo. Sasa unapopata nafasi ya kufanya chochote, mũndũ ndamenyaga na ũtanakinya hau hakwĩrwo kana gwĩtwo guka kana cũcũ nĩ ciana wacemania nacio barabara. Hau naho rĩu ũraria no njire kũniara, no njire gũkũra. Kana kaũndũ wekaga ũkaigua harĩa warũgaga rĩu ndũrahota kũrũga. Ũgĩũkĩra nĩ nditi ũragĩra. Ũkehara. Mwathani agocwo. Tumia muda wako vizuri. Time is a resource na watu wameitumia vibaya. The moment unapata ya kwamba muda umesonga, unakuwa umepoteza. Nitashirigia ngwĩre atĩrĩrĩ, ukiipoteza ndio wakati unahitaji ndio utajua value ya kile ambacho ulipoteza. Vijana saizi you have time. Biblia inasema kwamba fanya kila ambacho moyo wako unaona yapendeza ungali mchanga, kwa sababu kuna siku itafika na hautaweza kuenda mahali popote ambapo unaenda, na utanyosha mkono mtu akupeleke na atakupeleka mahali hautaki. Kwa hivyo when you have time, use your time wisely. Hata wakati mwingine panga tu. Biblia inasema kwamba it is for man to plan. Ni kazi ya mwanadamu kupanga. Kwa hivyo usingoje ati Mungu atakupangia siku. Nĩegũgũteithĩrĩria kũhingia marĩa ũbangĩte, no ti Ngai abange. Amen. So tutumie muda vizuri. Tutumie muda vizuri. Na wakati ambapo hata tuko shughuli za kawaida nyumbani, wapi, usikubali watu wa kupotezea muda. Bwana asifiwe sana. Na ni mambo ambayo labda kuna mama mwingine niliwahi patiana habari zake siku hiyo. Mimi nilikuwa tu kijana, sikuwa na familia, tulikuwa nakaa hapa flyover. Na kuna mama mmoja alikuwa anakuja anatembea kwetu nyumbani. Sasa siku moja akatembea kwetu nyumbani asubuhi. Sasa siku hiyo nilikuwa wazazi wameenda kwa shamba, nilikuwa nimebaki nyumbani nafanya shughuli zangu kidogo hapo. Sasa huyu mama amekuja kutembea, akapata wenye boma hawako, wenye nyumba wazazi hawako, na ni mimi tu nilikuwa nyumbani. Sasa akaniuliza kama kuna kazi waliachwa nyumbani kama watu hawajafanya. Kaingia jikoni, nikaona ameanza anaosha vyombo. Nikaona ndio tena ameanza anaosha nyumba.
Kuna viazi zilikuwa huko, nimeona nikaona ameanza kuchonga viazi kwene, na hata wenyewe hawako. Sasa nilikuwa nashangaa, yaani huyo mtu ndani yangu nikasema huyu mtu yani kwa maisha yake hakuna kitu kwake aliona anaweza fanya, lakini ni vizuri akapika na tukakula, eh? Baada ya kukula tena zile vyombo tumekulia akaosha, alafu sasa akaketi kungoja kina mama watoke shamba na makinyaga kindu thaa 9 na kwirorete thaa 10 ako tu pale. Sasa kama huyo ningemuona siku nyingine, natoka tukutane naye kwa geti, kwa sababu sasa hata kama ningetaka kwenda mahali haungeenda. Tusiwe watu wa kupoteza time. Bwana asifiwe. Wengine kile kitu ambacho wamepoteza ni pesa, wastage of money. Kuna watu wanatumia pesa zao kwa zile vitu ambazo haziwezi kukufaidisha. Ndiramwĩra ũhoro wa ma tondũ kiugo gĩkĩ nĩ Ngai ũhete ndĩmwarĩrie na Mwathani atwaragĩria kũringana na ũrĩa atuĩrĩtie ngoro citũ akona. Watu wengine ukisikia zile vitu wamenunua kwa maisha unashindwa sasa, hiyo alinunua imsaidie na nini? Pata mtu sijui ameenda wapi amenunua. Okay, ni vizuri tu tulisema Mungu aikubariki, lakini usiende uone kuna mtu amenunua kuna vitu zinauzwa huko kwa bahari. Eh? Ukitaka kujua tuma Mama Ngige atakuelekeza. Kwa hiyo manyama makora wanako rege maana nyumba ya dino hoki na ingine unapata ya kwamba ingine inauzwa 30,000, 40,000 na hata 50 huko. Na tondu no wathiĩ wa wona we unanunua na vitu zingine ambazo haziwezi kukusaidia katika maisha. Bwana asifiwe. Tutumie pesa zetu kwa njia ambayo inafaa, kile ambacho Mungu amekupatia. And that's why tulisema wakati mwingine it is wise to invest na hata katika savings na mambo kama yale. Una save, alafu kisha save, baadaye zile pesa zitakusaidia. Na kwa ndio by the way macokire makiuga atĩ nĩ ingĩatwarithirie topic ĩyo nginya savings. Mungu atakupatia muda. Maana pia wengine si lazima usave kwa bank, maana wengine ndio walikuwa wanauliza atĩ tondũ ndirĩ na bengi rĩ ngũsave atĩa? Thiĩ harĩa Kĩmende ũthondekerwo kanyamũ getagwo karimũ. Niĩ nĩ ndĩ nako karimũ, na ndũgathondeke nĩ ibati rĩrĩa atĩ wahara ũgatarũra. Utengeneze kitu ambacho unaweza unaomba zile coins, eh? Ona rĩngĩ ũgathiĩ ũkona ndĩna 500 ndatigia na ndirĩ na niĩ nĩ ndutĩte karimũ-inĩ ngaruta 13,000. Bwana asifiwe. Na hiyo ni savings. Ukizitoa zikiwa zote pamoja ũgĩre rĩngĩ ngũkũ cigana ũna, ithe ndwanjia gwĩbanga, ithe ndwanjia gũkũra. Koguo to nginya ũkorwo wĩ bengi atĩ nĩgetha wanjie gũ save, kana rĩngĩ ũigĩre ngurubu. Na by the way, kama uko hapa wewe mũtumia ndũrĩ ngurubu, ona gũkũ kanitha ndũrĩ ngurubu, hai ĩka mathabu kendiga hau ndaigua ta ngũkua tuĩke mũkari. Yani weka ndũrĩ handũ ũhithaga kanyamũ atĩ ona kaũndũ mũngĩnyitanĩra na atumia wenzako ũngĩkagĩa kanyamũ. No ya mũndũ uga niĩ ndiendaga ndeto cia andũ itũra, anga ngurubu ũratũra ndeto cia andũ ũtangĩ kwĩra ĩ nĩ atĩa. Mwathani agocwo. Yani na sina ubaya, sina ubaya, gũtirĩ hĩndĩ ũgekũria wĩ wika. Ona niĩ ndĩramũbatara inyuĩ ta ashirika, nĩ ta mũtungatĩri ndĩramũbatara ta ashirika. Na nikaigua atĩrĩrĩ, wale ambao hawakukuja niko na shida na wao, maana ninahitaji watu na wewe pia unahitaji watu. Hapana kaa kama mboga ya nduĩkĩtie wewe ndwendaga ũhoro wa andũ. Ah, hapana. Ĩtigwo kana atĩa ciamani? Rekai tũkauga ũhoro ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu ona ũngĩiga gatuka harĩa rĩ, ũrĩa nũ ũrĩa ũgakũgũra okorwo ndũkĩendaga ũhoro wa andũ. Nĩ twaugire twanjie biashara, tuseme tuanze biashara. Ukiweka ka green grocer mahali, unataka nani atakuja kununua kama si watu? Na akiwa ndwendaga ũhoro wa andũ. Kwa hivyo pesa zetu tujue vile ambavyo tunatumia. Sio kukula kila kitu umeona, kama vile nilifanya kwa ground. Napata mtu, maana siku hizi naona Kimende bado inaendelea kugrow. Napata kuna watu wanauza mutura, chapati hapo, samosa, nyama ya nguruwe ya deep frying na nini. Unapata mtu ameenda anakula kila kitu hiyo, kila kitu yenye chapati kuja hapo ready atia ni 15 kana ni 10 10 koja inya.
Eh? Hata kuna, unajua kuna watu fani, unapata mtu kwa duka amenunua agura ngumu, agura mandathi, agura mugate na agura mutu wa ngano akuruga mikorogo. Huyo mtu ana kama ni Kibaki alikuwa anasema ya kwamba mtu kama huyu anafaa chapwe viboko. No ile mundu ucio aindare kama mathabu moru. That is mundu ucio ni indo araitanga, ni uitangi wa indo. Ni kama huyu kijana mpotevu. Mungu amekuaminia alafu na wewe unatumia vibaya. And we are praying ya kwamba tunataka kugrow katika maisha. How will you grow? Na kile kitu ambacho Mungu amekupatia. By the way, na irio iria Mwathani atwihokeire. Budget wewe nayo wikite shopping kuna vitu kwa nyumba. Sio tena vizuri kukula ni kama kuharibu. Ti wega kuria gatari. By the way, na mwĩrĩ witũ sometimes miili yetu inahitaji break kidogo. Sio ukianza kukula Januari mpaka saa zote. Hatire meal ona ĩmwe. Na ukiskip meal moja wewe unasikia ni hasara moja kubwa sana umeenda. Ohero, yani asubuhi, lunch, hata si lunch, asubuhi, chai ya saa 4, lunch, ile chai ya saa 10, supper, siku 7 kwa wiki, hata mwili yako siko na nguvu sana kama inashaka. Unajua siku ya leo Mungu akifanya miujiza, aseme kila mtu chakula zote amekula kwa mwaka zimwagwe hapa, hapa, hapa. Ukarugama haria we irio ciaku iria ũrĩte mwaka haria cirĩ. Wengine hawatangoja tuseme the grace. Ni aibu. Hizo ni kutumia resources vibaya. Bwana asifiwe. Sometimes patia kwa, kama ta rĩu ũngiuga ũmũthĩ atĩrĩrĩ na ndirauga andũ mehinyĩrĩrie. Unajua mwili wako utapata afya ikiwa sometimes unaweza kuwa una skip meals kadhaa, especially chakula cha usiku sio afya, sio kizuri kwa afya ya mwili wako. Maana wakati ambapo umelala mwili wako hautumii kile chakula vizuri. So ukiweza, lakini sasa ninakumbuka siku moja tulisema hapa watu sisi tunafanya vice versa. Napata mtu asubuhi amekula chai na ngumu moja. Muthenya ona ndanagia na time. Hwainĩ rĩ, ngima kĩrĩma na unalala. Tuko na madaktari hapo watakuja kutuelezea siku moja vile tunapaswa kufanya na nutrition. So wapendwa, tumenye nginya rimwe kuhifadhi ati chakula we siku na siku niliwaambia nimemaliza kuhubiri, acha ni kwa sababu hii mambo ni mingi, siwezi maliza leo, nitaongeza moja tu. Lakini niliwaeleza sio vizuri kukula ni kama kuharibu. I remember the story niliwaambia, kama ni viongozi nilikuwa na share. Siku tulitembea mahali, tulitembezwa kama wachungaji mahali, wachungaji wa district. So tulipotembezwa, niki kũrathiĩ? So tulipotembezwa mahali pale, ni kwa hoteli kubwa Foster. Foster ni mũkawa mũnene. Foster 5 star ukienda. So tulipotembezwa na wale watu mnafanya editing hii part mtakata, sitaki shida na wachungaji. Maana ni pastors tulikuwa tumetembezwa mahali kwa wachungaji wa district. So tukapelekwa kwa hoteli kubwa na una chakula zinapangwa huko. Ne tagwo buffet. So wewe unakula ile chakula yenye unapendezwa nacho. Na kuna watu sasa, nimekuja hapa mahali pa kuharibu chakula, maana this part of resources, na watu wameharibu chakula mingi sana. Na rĩngĩ Ngai akũhete tũirio twaku. So hawa vijana, hawa wapendwa tulikuwa na wao, mimi nikashtuka sana. Juu chakula imepangwa laini kutoka hapa mpaka huko kwa mlango. Unapata mtu ameweka kila aina ya chakula. Ameenda kwa mchele ya brown, ameweka. Ya white ameweka. Pilau ameweka. Anafika kwa ugali ya wimbi ameweka. Ugali ya white ameweka. Mundu ndo wengine walikuwa andũ angĩ mekĩraga irio mekĩra thani ĩkaihũra, anapeleka kwanza kwa ile meza anakaa, anakuja kuchukua saa nyingine aendeleze laini mahali alikuwa amefika. Na mwingine ameona kitu ajui ni nini hii, lakini anaweka tu, nitaenda kujulia vile test mbele. Kuna ile wale watu wapikaji wa keki, Kuna ile cream yenye unapaka keki ndio isikunyonge wakati unakula. Inakaa uji. Wengine wanafikiria ni uji, anajaza kikombe na inachukuliwa vijiko tu mbili, nafikiri two spoons. Mũndũ agathiĩ agacama akaigua ai ũyũ anga ti cũrũ kana cũrũ wa mĩthemba, anaacha. So tuliaibika personally, tondu Ngai nĩateithĩtie nĩngĩcerangĩte kwangu, niliaibika. Unaona mtu anachukua, unajua kwa sasa mumehesabiwa wageni wenye tulikuwa tuna host ni hawa. Sasa mayai kila mtu kama watakula wote, yai ni moja moja. Unaona mtu ararũma matumbĩ matatu mpaka sasa moja wanakola mwisho huko hawatapata mayai kwa line. Kwa nini? Sasa the following day tuliaibika sana, maana ilikuja management ikasema, unajua sasa hiyo sisi sio sisi peke yetu, kuna wengine walikuwa wamekuja kutoka maeneo mbalimbali. Kuna wazungu huko, kuna watu wametoka nchi fulani wako hosted. Walikuwa wanatuangalia wanashindwa, hawa watu kwani walitolewa wapi? Yaani vile ambavyo na unajua ile hoteli unapata unakula kwa ustaarabu, kisu na fork. Eh? Mamundu aringirie itumbĩ metha-inĩ kakakaka kwanũra karagaca. Coka kũcũna gacumbĩ. Ah. Si ni aibu, si ndio? Eh? Unaona watu sausage, mbona mũndũ aratũndĩra yothe kanua? Na hiyo ni mambo yaani mpaka unaaibika tu. Sasa mpaka the following day tukaelezwa ile management ikakuja ikaita viongozi wetu, wakaambiwa sasa kila mtafanya nyinyi hamtakulia hapa kwa hamtakulia huku kwa sababu sasa kuna mambo haiendi vizuri. Moko tukapelekwa huko nje kama mahali kulikuwa kume rĩu twahithagwo nako turarĩra nako nĩ ahunjia nĩkĩo ndauga kuo part ĩyo ndikwenda mbara na ahunjia wenzangu. So unajua wanafuata wako kwa media, so tukafichwa huko mpaka swimming pool tulipewa ingine ilikuwa imeachanishwa, ilikuwa imekaa kwa muda mrefu sana haijatumika. Tukero kama unataka kuswim mtaswim kwa ile. Eh? Rĩu nĩ ndoragia tũngiinũkĩte tondũ thoni cia mũthemba ũcio. Chakula unapata sasa vile tu watu walichukua, mũndũ arĩire thani ĩmwe, ĩno ĩngĩ tondũ ĩkuĩte ciria igĩrĩ ameacha. So tusiwe watu wa kuwaste resources. Na by the way, tutiatwarirwo, ĩyo nĩyo yarĩ ya mũico, tutiatwarirwo rĩngĩ tua-inĩ. Hata askofu walituita kama wachungaji, leaders wanafahamu, niliweza tuliitwa the following, baada ya kutoka hiyo tour tuliitwa mahali. Bishop akatuambia, nyinyi ile aibu mmenifanyia nyinyi nĩ mũgũikara ngĩkamũceria handũ, maana mnafanya mambo ya kuniletea aibu. So Mungu atusaidie na tusiwe watu wa waste. Sasa wengine si hoteli, lakini nyumbani unapata mũrĩre nĩ kũrĩ andũ angĩ mũrĩre ũngĩ nginya ũkarigwo nginya ũkaiguĩra mũndũ tha. Tulitembea mahali na Deacon Mwangi, tunaona watu wanawekewa chakula, tukaulizana andũ aya rĩ, mũndũ rekĩrwo irio iria kũnina handũ ha mathũkie ko, kumbe watamaliza na wanarudi tena, naona wanamaliza na wanarudi tena kwa laini. By the way, wĩ handũ rĩaga hanini ũgatigia atĩ ona wainũka rĩ, kama ni vijana ni afadhali, kwa sababu anaweza chelewa nyumbani apate mama amelala ama labda anaishi peke yake, ndegũthiĩ gũtinda agĩkĩruga. Kama ni vijana ni afadhali, no korwo wĩ mũthuri rĩ kana mũtumia rĩ, kana wagire ndeto ĩyo nĩ atĩa? Eh? Upate kwa yani ah. So ya mwisho, ile kitu ambacho tumepoteza sana ni graces, neema. Neema is a resource. Kuna kwa mfano vile tuna wapendwa hawa mahali hapa, Mungu amewasaidia, wanaelewa mambo mengi. Tulielezwa jana walikuwa kwa mkutano ile pale Magena, na mchungaji alikuwa anatuhudumia akatueleza mambo mengi kuhusu makanisa tofauti, na vile unaona sisi tunaweza kujipanga mambo kidogo hapa tunayafanya na tunahudumia kwa njia ifaayo. Nĩ wega mũkoragwo nginya mũki appreciate services icio. Mwathani agocwo. Kuna mahali pengine hata wapendwa hawa, hata mimi nisipokuwa, hata leo nikienda likizo, Siwezi kuwa na shida ati kana andũ nĩ maraheo kiugo kĩna kĩramateithia kana andũ nĩ maratwarwo. Tulielezwa mtu mmoja alikuja akapatiwa nafasi na mchungaji, anahubiri, anahubiri. Akiona andũ nĩ maramũigua. Sasa siku moja akapanga ubatizo. Na ni mshirika. Na pastor kwanza alikuwa likizo. Arĩa mararĩ mararikana tũkĩrwo ũguo ira. Sasa pastor athiĩ rũtha nĩ athire na akĩhoria thimũ. Rĩu na rĩu mshirika tondũ nĩ watu katangazwa kutakuwa na ubatizo siku ya Jumapili, andũ macemanie ona gũtirĩ service, hatutakuwa hapa kwa ibada, ibada itakuwa kũrĩa rũĩ. Na watu wakaenda mtoni. Wakangoja watu wakaangalia pastor. Sasa yeye akaona, watu wakaona ni kama pastor hakuji. Yeye akaambia watu wapange laini. Na ni mshirika. Kidogo kidogo wakaanza kuwabatiza. Sasa tulikuwa tunaelezwa mmoja ndio alijitolea akakimbia mpaka kwa mchungaji akamwambia, "Kũhetanire andũ wabangire ibatithio na ndũnagĩũka." Sasa baadaye alikuja na mchungaji akakuja na wakaweza sasa lakini kuna argument tuliambiwa walifanya na okay, Pastor Revelation ndaratwĩraga atĩ ng'ano cia marimũ alikuwa anatuambia ni mtu ninajua, na hata kwa neema ya Mungu baadaye alifanyika mchungaji na sijui baadaye alifanyika. Turerirwo athire nako arĩa mararĩ kuo ndikane mũrakĩririkana. Hakumalizia vizuri. Sasa maana hata wakati mchungaji alikuja alimwambia we umaruwe no ũrĩa tũrakĩrirwo na akĩũria rĩu rĩ ũranjĩra nyume rũĩ andũ arĩa hunjagĩria makahonoka ũregaga kũnjĩta ndige kũmahunjĩria nĩkĩ? But finally mũtungatĩri akĩingĩra rũĩ akaanza kuwabatiza na mambo yakaenda vizuri. Mimi leo hii hata nikienda likizo siwezi kuwa na wasiwasi na ya kwamba watu wanalisha kwa neno la Mungu na kwamba shirika zinaendelea vizuri na mambo. Kwa hivyo ni vizuri kushukuru Mungu kwa sababu ya zile graces ambazo tumepatiwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Lakini sometimes tukikosa kuzielewa. Kuna siku nilisikiza Harrison Ng'ang'a akisema walitembea, Archbishop Harrison Ng'ang'a, walitembea kwa mkutano, waliitwa mahali kwenda kuhudhuria ibada. Na katika ile ibada miujiza ikaanza kutendeka. Viwete walikuwa wameletwa na wheelchairs. Mchungaji wa mahali pale alipokuwa akiendelea kuhudumu, watu wanasimama kwa wheelchair. Lakini washirika wa mahali pale hawakuona mauga kionje kĩngĩ gĩathiĩ. Yaani wanakaa tu ni kama kawaida. Hawana hata, yani si kitu ya maana. Wageni ndio wanashangilia, wanaona maajabu na miujiza Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Yale mambo kidogo mnaona Mungu akiniwezesha kuyafanya kama mchungaji wenu, tusifikiri ya kwamba mambo hayo yako kila mahali. Hata kuna mahali mimi nilienda na nilitembea tu hivi nikasikia mchungaji anahubiri, nikashindwa sasa, ikiwa huyo kweli ni pastor anahubiria watu hivyo. Na ndinaigua ni atia uga ri. Tokorwo by the way nĩguo na ni mũtigua ũrĩa ndĩrauga. Bwana asifiwe. Unajua naweza sema nilishangazwa na huyo mchungaji kusikia chairman na ngoro kumbe na niĩ gũtirĩ kĩndũ andũ manyitaga. So ile neema Mungu ametupatia ni vizuri kuikubali na kuitumia, tusiipoteze kwa sababu siku moja tunaweza kuihitaji na hatutaweza kuifikia. So tusiwe kama wale watu wa hiyo kanisa, ati mambo Mungu hata akitenda tukasikia watu wamenyamaza tu, hakuna kitu. Tumeomba mtu hata kama ni kitu kidogo, tumeomba labda mtu alikuwa anaumwa na kichwa kimepoa. Si hilo ni jambo la kushukuru Mungu? Tumekuwa kuombea keyboard pale Mashani leo, na mimi nikasema saizi tunaweka roof ya Mashani na tuna project nyingine inaendelea, na vile vile vijana amenunua keyboard kama hii. Na mimi naona kuna watu hata hawana shughuli, wameshika tu hivi, nasema nashangaa anakuhũrĩra Ngai rũhĩ tondũ nĩ agĩkũhe keyboard njerũ. Hakuna. Ni vizuri hata kutambua ile neema Mungu ametupatia. Praise God. So tusiwe watu wa kukua tukiwaste zile resources. Mambo hayo yote recap kwa sababu ya wale wanafuatilia. Nimemaliza kuhubiri. Kitu cha kwanza hatufai kupoteza ni opportunities ama pia human resources. Marafiki, tumia vizuri nafasi zile. Opportunity yoyote usikubali ipotee.
Na wakati huu ungali mchanga, kwa wale wako na umri wa kufanya mambo ya kujikuza na kujiendeleza, Mungu awasaidie uweze kuzitumia vizuri. Jambo lingine ni masaa, your time. Spend your time wisely, na hiyo utapata katika Waefeso 5 mstari wa 15. I'm just doing the recap kwa sababu ya wale wako wanafuatilia kwenye mitandao. Na hilo lingine ni resources kama chakula na pesa, zile mambo Mungu ametupatia, tusiwe watu wa kuzitumia kwa njia ambayo ni ya kuharibu. Tutigakorwo andũ a gũthũkangagia indo. By the way, hata ukibakisha kaugali asubuhi, kunĩka tu ngima ĩyo wega, ũmĩrokera rũcinĩ. Ukibakisha usiku, ti wega, ti wega gũkoraga kĩara kĩna irio, si vizuri. Angĩkorwo ti gũthũka ithũkĩte ikaganda. Bwana asifiwe. Ti wega gũteanga irio. Ukitembea Turkana na huko kwingine utajua umuhimu nginya wa mĩkũro. Matiteaga nginya mĩkũro andũ acio mangĩona chance ya kuona kamutu. So tusiwe watu wa kupoteza zile resources. Kuna mtu nilisikia akiongea matope na akasema ũngĩaga irio kĩara ũmenye andũ ti ahũnu. Hiyo ni mĩario ya ũtũrĩka. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo si lazima kuwe na ule uvujaji. Jambo la mwisho, neema zile Mungu ametuaminia. Kama mahali hapa kuna mtu anajua kutuongoza kwa kuimba. Kwa mfano, nimesikia ndugu yetu na akituchezea keyboard vizuri sana. Na it is always good ku appreciate zile graces Mungu ametupatia. Kwĩ hĩndĩ twakoragwo gũkũ twĩna keyboard njega na speaker njega, no twainire na ndarama tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ gwĩka atĩa, kũhũra. So wakati tunapata kama Graham asubuhi mapema hapa anakuja anafunga hizi instruments, that is a grace. We ũngĩrwo ũrokage ũguo gwĩka ũguo ndũngĩhota. Ona niĩ ndĩreraga tũrathiĩ ira gĩthomo tũrakora gũtirĩ macini, ona isipokuwa ni brother David alikuwa pale. Niĩ ndĩramera niĩ kĩndũ njũĩ tu na macini no kũhũthĩra, no gũciohania niĩ ndiũĩ, na hata zikikuja ziletwe hapa no njage kwa sababu ndiũĩ gũcioha. So tunapopata neema kama zile, let us be able to use those graces, na itakuwa ni baraka. Kile mchungaji wako amesaidiwa nacho, hũthĩra ihinda-inĩ rĩu. Mwathani agocwo. Tondũ ndigũtũra ndĩ pastor wanyu atĩ hapana, ninajua hiyo sitaishi kwamba ni mchungaji, labda kutakuja una mwingine kwa na neema zingine tofauti, but as long as I'm your pastor, kile kidogo Mungu ameniaminia, hiyo neema ndogo o ũrĩa ĩtariĩ, mĩhũthĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩngĩ ingĩgakorwo itarĩ gũkũ rĩngĩ ũkahũrĩra thimũ ngwĩre amba ũhoe mũtungatĩri waku rũtha nĩgetha twaranĩrie. Kwa hivyo sio vizuri kupoteza chances. Amen. Mungu wa amani awabariki sana kwa sababu ya kunisikiza, na tutigakorwo tuhana mũndũ ũcio wa gũteangaga indo. Na mi najua Mungu atatusaidia. Na waigua kiugo kĩa Ngai, tafadhali Ngai akwaragĩria tondũ nĩ akwendete. Nĩkĩ kĩu ũkoretwo hihi ũkĩhũthĩra ũrĩa gũtabatiĩ? Wĩcokere na nĩgetha kĩndũ kĩu Mwathani akũhete gĩgagũteithia mũtũrĩre waku. Tuamini Mungu tunapoomba. Jehova, nĩtwagũcokeria ngatho kwa sababu ya neno lako ambalo umetupatia siku ya leo. Tusaidie Bwana, tusiwe watu wa kupoteza mali na rasilimali zile umetuaminia zikaweza kuwa za msaada kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana kuzitumia zote vizuri, tondu wewe ulitufundisha kwa neno lako ya kwamba tukitumia vizuri kile kidogo umetuaminia, tutaaminiwa hata zaidi. Kwa hivyo Bwana, tusaidie kutumia vema kile umetupatia, nyakati zetu tusaidie kuzipanga. Tunaomba ombi kama Daudi mtumishi wako alipoomba ya kwamba utusaidie kuhesabu nyakati zetu na ili tusiweze kuishi kama watu wasio na ufahamu. Tusaidie Bwana kujua nyakati zetu. Tutaithagia na tũgĩbanga mĩthenya itũ, Ngai ũgatũteithia ũgatũthiĩ mbere nĩ tondũ wewe wĩ mwĩhokeku. Tusaidie kwa mambo hayo yote ambayo tumesema, na Bwana tunatamani kuelekezwa na wewe. Help us, Father Lord, that we will be able to use and utilize the resources umetupatia kwa njia ambayo inastahili. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. So sidhani kuna jambo lingine tume.